Na nimepata fursa ya kukutana na Amina Bakari ambaye ameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Huyu ndio mrembo ambaye anatamani sana kuolewa na Juma Lokole. Of course, utakuwa umeziona hizo clip ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii. So nimeona nimtafute ili niweze kujua undani wa hiki ambacho kinatokea, kwa sababu kuna wengine wanaona kama ni kiki, kuna wengine wanasema ni kweli, lakini huyu hapa Amina mwenyewe Bakari atafunguka ya kwake. Lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS. Amina Bakari, mambo?
Poa vipi?
Mrembo sana unaonekana.
Asante kakaangu.
Nimekutana na comment watu wanauliza kwa nini Juma Lokole?
Basi tu nimeamua kakaangu, moyo umekufa umeoza.
Amina Bakari, kwa sababu ndio story ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii, nataka kidogo kwanza utuambie wewe umeanza kumfuatilia Juma Lokole lini na zile hisia za kuanza kumpenda zimekuja lini mpaka ukafikia kitendo cha kumfuata pale ofisini kwake?
Ni muda sana. Ndio nikabidi nifunguke nimfuate.
Ile ambayo inaonekana umeenda pale Wasafi ndio ilikuwa mara ya kwanza au kuna muda ambao uliwahi kumtafuta?
Mara nyingi, yani hadi kufanywa interview mara ya 6.
Lakini Juma Lokole anakuchenga.
Ndio hiyo, si unajua mtu maarufu ndugu yangu. Hawezi kukurupuka tu kukubali mpaka labda anione.
Amekuona sasa. Reaction yake, majibu yake amekuwaje? Achana na haya ambayo tumeyaona huku kwenye mitandao, yale ambayo mnaongea nyinyi wawili.
Wa kwangu yule ndugu yangu sio kiki. Yaani nataka kuambia watu sio kiki jamani. Umenielewa? Yaani true story.
Na tuliona pia video ambazo zinasambaa, Juma Lokole anasema mimi sikutaki, sijui nini. Kwanza ulikuwa unajisikiaje alivyokuwa anazungumza hiyo?
Hamna, najua tunajua tulipotoka.
Tena mmetoka mbali.
Ndio, kwa hiyo yani yeye anafaidisha watu, watu watasema mengi lakini sisi tunajua kinachoendelea. Ndio.
Lakini ndoa itakuwepo.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sio kwangu mimi. Ndio.
Maneno ya Mama Dangote ambaye ni mama mlezi wa Juma Lokole yalikuwa ni yapi kwako?
Ni mazuri tu, kasema vuta subira.
Esma amekukandia sana.
Si ndio hivyo mawivu tafanyaje kukatisha tamaa ili uondoke.
Lakini kuna wengine wanasema mzuri na nini na nini. Unajisikiaje mtu akikwambia bwana unafaa kuolewa na Juma Lokole?
Nafurahi sana. Ndio, nafurahi ndio.
Kwa ufupi basi unaweza kutuambia Amina Bakari ni nani, kwa sababu wengi wamemfahamu tu pale ambapo ameanza kutrend na Juma Lokole na vitu kama hivyo.
Mimi ni dada wa nyumbani tu. Sifanyi shughuli yoyote basi.
Wengine wanasema unataka kutrend tu kupitia mkongo wa Juma Lokole.
Hapana, hapana jamani. Hapana, hamna kitu kama hicho.
Unaishi nyumbani.
Ndio, na wazazi wangu.
Na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, labda matokeo yake sasa mtaani huko yamekuwaje?
Mimi mwenzako sifuatilishi ya mtu. Mimi nafuata maisha yangu.
Majirani wanasemaje?
Waseme tu, lakini mimi hawezi kunifikishia kwa sababu wananijua.
Wanakujua kama
Ni mkorofi. Alafu nina mdomo. Ndio maana tutaendana na wewe bwana.
Juma Lokole kichefuchefu kakutana.
Ndio. Tutachefuana huko huko ndani.
Nimeona kwenye interview ya Wasafi pia kwamba una majini na hilo jini
Sio majini, walimu jamani.
walimu ambao ndo wanamtaka Juma Lokole.
Na mimi pia mwenyewe kiti.
Wanasema kwamba au walimu wakitoka huenda upendo ukapotea.
Hapana, hao ni wazuri, wazuri. Watampenda mwenyewe atafurahi.
Hawezi kumdhuru.
Hata kidogo.
Lakini Juma Lokole ana watoto
Haijalishi hata mimi ninaye mmoja.
na waunganisha.
Ndio tunalea.
Anasema pia anapenda Waarabu.
Haijalishi hata tuwe sita, mimi nimekubali.
Mara mwisho kuwasiliana naye lini Juma Lokole?
Tunachat hata sasa hivi kwa Morogoro tunachat.
Mbona sasa kwenye media anakukataa?
Yaani ndio hiyo kiki. Tunataka tuangalie binadamu wana maoni gani kwetu.
Lakini ndoa ipo.
Kabisa.
Uncle Shamte anasemaje?
Ndio tunasubiria warudi. Jamani sio kiki, na tena napenda kuambia wadada wenzangu, wa mama, watu wazima, kama una hisia na mtu kutoka ndani ya moyo wako, jaribu kumueleza. Kwa sababu yule nisingempata kirahisi. Na yeye anafanya kazi na yupo kwenye mitandao ya kijamii, lazima na mimi nijulikane kama mke wake mtarajiwa. Ndio maana imekuwa hivyo.
Wanaona kama da, mbona Amina ni kama anajishushia heshima wanawake tena kumtongoza mwanaume.
Hapana. Hapana, kwa sababu sasa hivi wanaume nao wamekuwa wametuona sisi waongo, umenielewa? Kwa hiyo mimi kumpenda kwangu naamini yeye mwenyewe ameshangaa kwamba huyu mtu katokea wapi au kashushwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anajiuliza maswali mengi kwa sababu kashaumizwa sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa faraja yake.
Inamaanisha Juma Lokole sio wa kwanza kumtongoza.
Hapana, we mi mgumu. Bwana.
Sasa mtoto wa kwanza ulimpataje?
Ah, si ndio hivyo tu kudanga kakaangu, umenielewa, usichana. Sasa hivi nimekuwa.
Unawaambia nini sasa, kwa sababu inachukuliwa ni tabia mbaya kwa mwanamke kumtongoza mwanaume?
Yaani hata enzi za manabii walikuwa wanaambia wanaume kwamba nataka unioe, umenielewa. Kwa hiyo mimi sio wa kwanza. Kwa hiyo kama mtu aseme mdomo wa kwake, mimi kwangu anaenda na wataona kabisa ndoa hiyo, tuko ndani ya ndoa, endelee kutufuatilia. Ndio vizuri kwanza, jina letu linazidi kuwa kubwa. Amina Lokole inajulikana na yeye Juma Lokole ndo kabisa.
Siri zinaendelea.
Tunaendelea na season.
Wazazi wanasemaje nyumbani?
Hawana shida, wanasubiria kwa hamu.
Labda hawakupata mvutano baba mama huko, hapana, hichi kitu sio kizuri.
Hapana. Kwa sababu wenyewe wana shauku niolewe leo kesho. Wanatamani.
Ndugu
Yaani wanasema yani kama ni kweli ikitokea yani Juma, sijui itakuwaje.
utavaa vijola hivi.
Nitavaa ndio vijora.
Okay, sawa. Unaweza ukatuambia umempendea nini Juma Lokole? Vitu gani haswa ambavyo
Yaani mimi zile mbwembwe za mitandaoni, yaani ndo kabisa ananikosha na macho yake.
macho ya Juma Lokole yanakukosha?
Yananikosha.
Kingine
Ndio hivyo vitu vya mitandaoni nikiangalia nafurahi. Tupate hela za ugali. Maanake ndo kazi. Kwa hiyo namshukuru Diamond kweli kwa kumwajiri bwana.
kuna wengine wanasema Juma Lokole kama mwanamke anavyowachamba chamba.
Ah, bwana wewe, mimi ndo najua bwana wewe. Usinichanganye. Angekuwa na watoto. Angewatolea wapi watoto sasa?
Au unataka kuona kama ni kweli ni...
Mitambo iko vizuri ile. Mitambo ipo sawa. Kwa hiyo yeye mwenzake akisema sijui shoga atajua mwenyewe, lakini mimi naona iko sawa. Tena 4G.
Sawa. Tuambie sasa wewe mipango yako haswa ikoje? Tukisema kibinadamu, kwa sababu unaweza kusema unalipanga hiki kitu unapanga akitokei. Isipotokea sasa usifunge na Juma Lokole ndoa.
Hapana, kwa sababu mpaka naamua kumfuatilia yule bwana, namshirikisha Mwenyezi Mungu kila hatua mpaka kufika huku. Alhamdulillah. Yaani sijawahi kufanya kitu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Na unavyoona kabisa jinsi ambavyo unamtizama Juma Lokole ukiwa una chat naye unaongea naye, mwelekeo upo.
Kabisa 100%. Ndiyo.
Unaamini
Kabisa.
Amina Lokole
Ndio mimi 4G.
ndoa itakuwepo
Kabisa, kwa uwezo Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu wala wa mzungu. Ndiyo.
mwezi huu? Auishi huu mwezi au mwaka?
Yaani hapo sijajua, nasubiri wakirudi, lakini ipo.
Na utaendelea kuwasumbua.
Kabisa.
Lakini Juma mwenyewe sometimes anakutafuta au wewe ndio wa kumtafuta sana?
Yaani kwa sababu nina mahaba ya dhati kila muda. Kwa sababu nampenda. Kwa watu wajifunze kupenda, wanawake wamekuwa waongo, wadangaji, hebu wapunguze, ndio maana wanaume hatuamini. Kwa waige mfano kwa Damina.
Amina ameamua kutoa hisia zake
Kwa usiogope eti kwamba labda nikienda kumwambia mtu fulani kwa sababu maarufu atanikatalia. Jinsi ulivyo unaweza mtu akafurahi jinsi ulivyo, tabia pia. Maana wanaume angalia uzuri, angalia tabia yako, heshima. Ndio.
na vyote unavyo.
Navyo.
Waislamu wenyewe wanakuambia mashallah.
Navyo. Mimi sio mtu wa mitandao, kwa hiyo hata akinifuatilia najua. Ndio.
Sawa. Na unapatikana wapi sasa?
Mimi nipo nyumbani Kimara, Kimara Temboni.
Kimara.
Ndani ndani huko. Saranga.
Kwa hiyo uliamua kutoka Kimara mpaka ofisini kwa Juma Lokole.
Tena sio mara ya kwanza kakaangu. Yaani watu waelewe hata kama akini wa kesho. Sio ndo nimempata siku ile, we, hai.
Umetoka mbali. Umeaswa.
Nimeasu ndugu yangu. Tena nikiingia ndo sitoki hata mtu aje. Umenielewa? Hata mtu aje naye pale.
Na tu vitu fulani twa Tanga lazima uvitie ndani.
Yani nitamchanganya tu.
Asichomoke.
Hata kama akichomoka nakumbuka Amina akiwa naye huyo mtu.
Okay. Sawa. Neno kwa wifi yako kama atakuwa sasa official wifi Esma, unamwambia nini?
Yaani nampenda. Kwanza ningeweza kumpenda kabla Umeona tena tumeendana. Nampenda sana popote alipo asikie, nampenda.
Bana, huyu ni Amina Lokole. Ukipitia ukurasa wake wa Instagram anapatikana hivyo, lakini pia ni mrembo ambaye anampenda sana Juma Lokole. Neno la kumalizia la kumwambia Juma Lokole, maneno fulani hivi ya kimahaba. Tunafahamu ni mtoto wa Tanga.
Kwanza nimemisi mpaka anaumwa. Arudi tu. Maana nitaibiwa huko Morogoro.
Unaogopa.
Kweli kabisa.
Watoto wa Morogoro.
Silali. Waluguru wasije kachukua zigo langu.
Bana, huyu ni Amina Lokole, nikukumbusha tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Me, I'm signing out.